Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa zetu, katika darasa iliyopita tuliona faida ambayo inapatikana katika Suratul Fil. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika faida ambazo zinapatikana katika Suratul Humaza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qara'aha ba'da salati nafila tazidu fil mali wa rizq. Mtu yoyote atakayesoma sura hii wailul likulli humazatil lumaza baada ya swala ya sunna mara moja tu, basi riziki zake zinazidi na mali zake zinazidi. Suratul Humaza, utakapokuwa unaswali swala ya sunna yoyote, iwe tahiyatul masjida, iwe sunnatu qablia, iwe sunnatu baadia, ukiswali sunna yoyote ile unayojua wewe, baada ya kumaliza kuswali sunna yako yoyote ukasoma wailul likulli humazatil lumaza mpaka mwisho, basi Allah atakupa mambo mawili. Jambo la kwanza, mali zako zitazidi. Jambo la pili, riziki zako zitafunguka utakapokuwa unasoma sura hii kila wakati unapomaliza kuswali swala ya sunna. Kwa hiyo ukifika nyumbani kwako au ikiwa uko msikitini, ukimaliza kuswali swala ya sunna yoyote, basi ukisoma sura hiyo mara moja tu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mambo mawili. Jambo la kwanza atakupa mali zako zitazidi, na jambo la pili riziki zako zitafunguka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, fika nyumbani kwako, swali rakaa mbili za sunna, kisha soma sura hii baada ya rakaa hizo mbili za sunna ili upate mambo hayo mawili kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi, tuombe Allah tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.